Ni Planet Bongo.
Yes, na kaza roho ya kwake Ferooz. Unasikiliza hapa kwenye Planet Bongo. Nakumbuka Ndege Mtini ilifanya vizuri sana. Ni kama ilikuwa comeback ya Ferooz ya uhakika haswa. Ni nini kilitokea? Kwa sababu najaribu kufikiri alafu sipati jibu sahihi. Hem, niambie.
Yeah, baada ya Ndege Mtini pale kidogo nika shake kidogo kwenye management.
Zile.
Baadaye nikaja nikatulia kwa Mkubwa Fella, nikaja kutoa ile Nimejifunza, lakini na yenyewe ikawa imeenda tofauti na vile jinsi nilivyotegemea mategemeo yangu, lakini sio mbaya kutokana na tracks zinatofautiana kwenye kuhit, na ile nahisi ilikuwa sio full package. Lakini sasa hivi nimerudi Ferooz kama Ferooz tena ile full package, nipo na
Yeah.
Nini
producer Moko.
Yeah, okay.
kinaifanya hii iwe full package?
Njoo mdogo wangu Moko.
Njoo.
Amelalama sana Ferooz mndani.
Yani kama unavyosikia, yani humu ndani, yani nimeongea ile reality kabisa, unajua vitu vya ukweli hadi kwenye video ukiangalia vitu vya unaviona ile hisia kabisa.
Yeah. Vitu vya ukweli umezungumza.
Na vile vile ninavyosema full package ni kwamba sasa hivi nakuja kazi juu ya kazi, nipo na producer Moko.
Oh, yeah.
Ona, yani nimejipanga sana.
Hebu sogea hapo Moko Genius naye.
Utakumbuka wimbo wa muziki wa darasa.
Yeah.
Umeusikia, ulisikia vile ambavyo umetamba.
Ndio.
Alafu najaribu kukumbuka na wimbo wako wa Starehe kwa kipindi kile
Yeah.
2004 hiyo.
2004 ilikuwa.
Mwishoni.
Nipe tathmini yako unavyoona, si niwekeje, lakini nataka kujua kwa sababu wakati wote wewe upo muhusika, wakati wa Starehe upo, wakati wa muziki upo, unaionaje hiyo?
Ndio. Yeah, naona ni sawa, yani muziki imefanya vizuri, ya imefanya vizuri, lakini kiukweli mimi mpaka sasa
Ilikuwa kubwa kama kipindi cha Starehe?
mimi kiukweli sijaona hit kama Starehe mpaka sasa hivi.
Ni kweli mule ndani mumwimbo.
Sijaona hit kama Starehe mpaka sasa hivi, ndio ukweli yani.
Oh, yeah.
Du, safi.
Embu Moko naye zungumza hapo. Mocco Genius bwana producer.
Na producer wengi sana siku hizi sasa.
Sana na mnamwona ni mdogo kwa umri. Umefikisha miaka 20 kweli?
Na miaka 23.
Kidevu kioni hicho, kimekomaa hicho.
Inawezekana kabeba ndoo tu. Ndoo kama kabeba ndoo tu, ndoo umetitia basi.
Ndio kwenye kidevu. No.
Niambie mwanangu.
Safi vipi bro?
Mzuka.
Bro.
Huyu jamaa katika session zako studio unafanya naye vipi kazi? Msumbufu anakupangia kwamba yeye ni mkubwa, wewe ni kadogo, sikiliza ninachokwambia. Kama manani jamaa Bongo Movie wanavyopangia madirector.
Hapana, yani ni moja ya watu ambao ukifanya nao kazi kwanza huwezi kujutia. Kwanza sio wasumbufu, alafu ni mwelewa, unajua ni mtu ambaye ana experience sana na muziki.
Oh yeah.
Anafanya kitu ambacho kwanza hawezi kukuchosha, hata jinsi ambavyo ana record tofauti na mtu mwingine, mnaunga si wewe ngoja niunge nifanyaje? Lakini yeye endapo tu beat akaisikia, akishapata mistari yake vizuri, unamwekea tu one take anafanya mwanzo mwisho. Na kingine pia ni msanii ambaye anafanya muziki kwa hisia sana.
Oh, yeah.
Unajua yani anaimba mpaka una feel kile ambacho yeye anafanya.
Of course, mi nina imani kwamba hajakulipa.
Yep.
Hela yako unategemea kupata wapi?
Yaani mimi sitegemei pesa nikiwa nafanya kazi na Ferooz kwa sababu unajua mimi toka nikiwa chekechea ni moja ya watu ambao wameniinspire kuja kuwa Moko. Yaani kabla sijakuwa hivi mimi toka niko mtoto mdogo namsikia Ferooz.
Ndo hakuna hela.
Nisikilize basi bana.
Nakusikia au?
Yaani swala la hela
Yaani umetulizwa, umetulia.
Relax, relax.
Wewe vipi?
Naongea kama producer.
Tulia kwa msikize Moko anachoongea.
yaani mimi sitegemei yeye anilipe, lakini yeye mwenyewe akiona mdogo wangu napaswa nimpe kitu fulani kama zawadi. Kama mimi ninavyosema tunafanya kazi na bro, sio kwa sababu ya biashara, kwanza ni zawadi, ni mtu ambaye mimi ameniinspire, afu mwisho siku kama mbona kama muziki kama umepotea hivi, mbona kama sioni kama ule uwepo wake ambao mimi ulinifanya kuwa hivi afu tena bado unaendelea kuwepo.
Unaitendea haki game dogo.
Kwa hiyo mimi naheshimu tu vile ambavyo yeye amefanya mpaka nimekuwa Moko. Kwa hiyo na yeye
Unaweza Yeah.
Upendo.
kama anaweza akafanya vile ambavyo akathamini tulichokifanya basi.
Okay. Unaweza kumrudisha Ferooz?
Hilo nao neno.
Nina imani kwa sababu mpaka sasa hivi
Angalia, tazama kamera tafadhali.
No.
stoko yetu mpaka sasa hivi, stoko yetu sasa hivi ina ngoma kama 5 ambazo tayari ziko tayari.
Zungumza hapa na kamera.
Oh, okay.
Na tuliachia ina Kazaro kwa sababu ya maswali ya watu vile ambavyo wanajudge labda Ferooz sijui yuko hivi ameenda hivi sijui ameroast amefanyaje. Kwa hiyo tuliachia tu kwanza kama chambo watu waelewe nini ambacho kilitokea. Baada ya hapo sasa zile ngoma kubwa ambazo wao wanazitegemea ndio ziko zinataka tuziachie.
Haya, tunazisubiri hizo kazi Ferooz.
Yeah.
Maneno mazuri kwa washikaji ambao wanakusikiliza Sinza wapi muda huu, unawaambia nini?
Yeah, nachoweza kuambia washabiki wangu, watu wangu popote mlipo ni kwamba wajue Ferooz is back, Ferooz amerudi tena. Yani nahitaji support yenu, wapokee ngoma popote ilipo, ku request vitu kama vile rumors zinakuwepo, vitu vilishapita. Sasa hivi naanza na new chapter, new page. Huyu ni Ferooz mwingine kabisa. Kwa hiyo kama kuna mambo yote yalitokea nyuma
Page mpya.
Conscious, conscious.
waliyasikia, tusameheane, yaishe.
Kizi tena is back, yani hivyo yani tuendeleze muziki wetu wa Bongo Flava.
Haya bwana, shukran sana Ferouz. Asante pia kwa wewe ambao unaendelea kuisikiliza Planet Bongo muda huu.
Big up.
Hii ni Planet Bongo.